Oyo, mambo vipi? Karibu tena kwenye STTV Media. Ni mimi Amsi hapa naongea, na leo tunakuletea taarifa ya misiba inayopatikana hapa kwetu Louisville, Kentucky. Kama unavyojua kila mtu mwaka mpya anapenda abadilishe mwenendo, kila kitu na kuwa na furaha na mwaka uanze vizuri sana kwake, lakini hapa kwetu Louisville sijui kama tuna bahati hiyo, kwa sababu mwaka huu umekuwa misiba tu, mwanzo wa mwaka na tunaanza na misiba na taarifa ya kupigwa masasi na hatujua wanaotushambulia ni wanani. Tutacheki kwanza msiba wa kwanza wa Bashimnyaka unaotoka Kongo wa mzee mmoja aliyetuacha. Kwa hiyo tutamsikiliza mzee wetu hapa, atatuambia kuhusu msiba na siku gani atausambaza msiba wake. Asante. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, tuko kwenye nyumba ya Bashimnyaka ambapo wana msiba ambao utasambazwa siku hii ya Mungu inayokuja, na nina mzee ambaye kwake ndipo kuna msiba na atatueleza machache kuhusu msiba na programu yote ya msiba. Kwa hiyo karibu. Jambo mzee wangu.
Jambo jambo.
Habari?
Nzuri.
Pole sana kwa msiba.
Tumeshapoa.
Labda mzee wangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Wachwa Ntabi.
Tabi, wewe kabila gani?
Mimi ni Mbembe, Mshimnyaka, Mshilulindi wa nyumba ya Bashinjo.
Ndio, kama mlivyomsikia hapo ndio kabila yake. Na leo tumekuja hapa kufanya interview kuhusu kifo cha marehemu aliyetuacha. Marehemu alikuwa mtu wa umri wa miaka mingapi?
Marehemu alizaliwa mwaka wa 74.
Ndio.
Nikikadiria, sijui hesabu ya haraka haraka, sijui naweza kuwa miaka mingapi.
Ndio.
Ila kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa hivi, ukipiga hesabu 74 mpaka sasa hivi utajua ni miaka mingapi.
Utaelewa, ndio,
Utaelewa ni miaka mingapi.
Je, huyo marehemu aliyetuacha alikuwa mwanaume, mwanamke?
Alikuwa ni mwanamke. Yeye ni dada yangu.
Okay.
Ndo watatu kuzaliwa kwenye tumbo la mama yangu.
Ndio. Okay, ndugu, labda jina yake kutuambia majina ya marehemu aliyetuacha.
Marehemu alikuwa anaitwa Ada Mlonge wa Ntabi.
Ada Mlonge wa Ntabi.
Yeah.
Okay. Alikuwa ameshazaa, ameolewa, ana watoto wangapi?
Ndio, marehemu alikuwa ameolewa, akabahatika kuzaa watoto 10.
Ndio.
Ila walio hai sasa hivi ni 6, 4 wamenitangulia yeye.
Ndio. Lakini mume bado naye yupo.
Mume bado yupo.
Ndio. Wale huko Kongo ndipo kulipotoka msiba sita.
Ndio.
Okay. Alikuwa aishi sehemu gani Kongo?
Kongo alikuwa anaishi kwenye mkoa wa Sud Kivu, tarafa la Fizi, kwenye kijiji ambako nimezaliwa mimi, Bitobolo, na ndiko alikuwa anaolewa yeye pia.
Okay. Nadhani Kongo kuna vita sasa hivi vinavyoendelea. Je, kifo cha marehemu kilikuwaje?
Marehemu kuna miezi 9 hapo nyuma aling'atwa na mbwa au aliumwa na mbwa. Akatibiwa, akaanza kufanya shughuli kama kawaida, lakini ilivyofika siku ya Jumatano wiki iliyopita, sijui ilikuwa tarehe ngapi ile, marehemu tena kidonda kikaanza matatizo pale ambapo aling'atwa na mbwa, ikaleta tatizo na akaanza kusikia ile sumu ya mbwa inaanza kutembea mwili mzima, akaanza kusikia maumivu hadi kwenye roho, na ndicho kifo kilichomkuta kwa tatizo hilo la kung'atwa na mbwa.
Siku gani siku hiyo iliyosema kifo au mauti ilipomkuta marehemu ilikuwa siku gani?
Mauti ilimkuta ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumamosi sijui ilikuwa tarehe ngapi ile, ndio kifo kilimkuta na akazikwa siku ya Jumatatu.
Ndio. Labda niseme ulivyopata taarifa ya msiba, najua kama sister ni kama dada iliumia sana. Hatua gani ulichukua mapema kwanza? Je, ulitangaza kuwa bondo hapa kwetu Louisville au kwanza uliambia kwanza familia ya karibu?
Kwanza nilianza kuambia familia.
Ndio.
Tulikuwa tumekutaniwa kwa mzee Kukulemba, kulikuwa kuna sherehe ya uzazi.
Ndio.
Pale ndo tulikuwa tukapata taarifa tuko pale, ikaamua tutoke pale tuje hapa nyumbani kwangu.
Ndio.
Ndo tukaanza kuambia watu wengine. Baada ya hapo tukachukua hatua ya kutangaza kwa Wabondo sasa hapa Louisville.
Okay. Na kwa sasa hivi msiba umeanza lini na ishakuwa na wiki ngapi msiba hapa?
Msiba tulianza siku hiyo ya Jumamosi, tangu tulipopokea taarifa tukaanza, na mpaka sasa hivi tunaendelea na msiba, ila kwa matatizo ya huko tuliko kufuatana na kazi, watu wengi bao wako kwenye kazi, ina maana msiba rasmi sasa utakuwa siku ya Jumamosi na Jumapili tunanawa maji.
Okay. Kwa hiyo ulivyosema Jumapili mnanawa maji. Kwa hiyo kila mpenzi mtazamaji, kama bado una mchango wako haujauleta, na siku ya Jumapili watanawa maji, kwa hiyo jitahidi sana ulete mchango. Tukiongelea kuhusu mchango, je, vipi Wabondo washatoa mchango wao wote kama support?
Bado hatujapokea mchango wa Babondo, ila wa familia bado tunaendelea kupokea. Wa chakula analeta, wa pesa analeta, mwenye maji analeta, soda wanaleta kama familia, lakini Wabondo bado hatujapokea mchango wao.
Ndio. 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 Labda inaeleweka kwa sababu hapa sasa hivi Louisville tuna vilio vitano nikihesabu, na kimoja tumenawa maji nadhani ilikuwa wiki iliyopita. Labda tulikuwa inachangia, labda unafikiri tulikuwa inachangia pesa zichelewe kufika na mchango wa Wabondo uchelewe kufika, unafikiri hivyo?
Ya, inawezekana unaweza ukachelewa, sababu na mimi ni muelewa, najua matatizo ambayo Louisville tuko nayo sasa hivi ni matatizo makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ukichelewa, hata kama ukija ni sawa tu, mimi ni muelewa, hamna shida yoyote.
Okay. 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 Ndugu yangu huyu ndiye mhusika wa kilio aliyoachiwa na dada yake mpenzi huko Kongo, na tunasema asante. Na baada ya hapa tutaangalia msiba wa Basango hapa kwetu Louisville. Kwa hiyo Louisville tuna bahati mbaya siku hizi, mwaka huu umetukujia mbaya. Nashukuru sana mzee wangu na tunasema asante kwa kutusapoti, na hii ni TV inayoitwa STTV, ni ya jamii, sio tu ya michezo, ni ya jamii. Tunapenda tutoe taarifa kama za misiba, sherehe, vinginevyo kama vitu vya asili. Una lolote la kusema kuhusu TV yetu
Sawa, kikubwa tu ni shukuru hii ndo
STTV? Yes.
STV kwa msaada na mchango ambao wanafanya kwa kujulisha watu wengine, sababu sio hapa Louisville tu. Najua tu mkipandisha hii YouTube Marekani mzima au hata ulimwengu mzima utapata kuona jinsi kazi mnavyoifanya na jinsi misiba inayoendelea hapa Louisville.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa hilo, msishie hapa tu, naweza nikuwapongeza, muendelee na msishie kwa mimi tu, hata kwa mtu mwingine, nendeni mkafanye kama mlivyokuja hapa kwangu.
Okay, asante sana. Kama ulivyomsikia mzee wetu, huo ndio msiba wa Bashimnyaka, na siku hii ya Jumapili ndio atasambaza msiba. Kwa hiyo kama bado mchango wako kingali njiani, fanya haraka upate kuwasaidia. Basi tuna wengine msiba na kwa familia ya Basango. Tucheki mzee wetu hapa akituambia kuhusu msiba uliotoka Kongo wa mzee wetu aliyetuacha tena pia. Karibu mzee wangu. Ndiyo, karibu tena kwenye familia ya Basango hapa kwenye msiba wetu hapa kwetu Louisville. Na huyu ni naye hapa ni mzee wangu ambaye atakwenda kuniambia kuhusu msiba. Kabla ya yote nitaenda kwanza kumuuliza. Samahani, mtasikia fujo sana, lakini tuko karibu na barabara ya magari. Lakini kifupi tuendelee kwanza na interview yetu. Mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Kwema kwema. Kwa majina unaitwa nani wakujue?
Mimi naitwa Ngalula Mmunga.
Kabila gani?
Mimi ni Mbembe Msango.
Msango.
Yeah.
Ndio, kama ulivyosikia hii ni Mbembe Msango, na kweli hapa tuko kwenye kilio cha Basango. Na mzee wangu, msiba umepata lini?
Msiba ulipita tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kutoka Kongo Sebele, kwamba mzee wetu ametuacha.
Huyo mzee alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kwa kweli siwezi nikajue, lakini anaweza akawe 70 kwa 70 na kidogo hivi.
Alikuwa ashakuwa mtu mzima.
Ndiyo.
Tukisema mzee alikuwa ashakuwa 70, kwa hiyo alikuwa ashakuwa na familia kubwa. Na mzee alikuwa na wake wangapi?
Mzee alikuwa na wake wawili, lakini mke wake wa kwanza ndo watoto wake ninaowajua.
Ndio. Ndio.
Huwa nikiangalia kwa haraka haraka, mzee sasa hivi duniani kwa ule mke wake wa kwanza ana watoto 4, wanawake watatu na mwanaume mmoja. Lakini kwa nyumba yake ya pili ndo sijui kabisa.
Kwa sababu tumeishi tofauti sisi Tanzania wenyewe wakiwa.
Ndio. Tukisema alikuwa na wanawake wawili, kwa hiyo umesema mwanamke wa kwanza ndio najua watoto wake. Na huyo mwanamke wa kwanza ana watoto wangapi?
Mwanamke wa kwanza alizaa watoto walikuwa watano, wanawake walikuwa nne na mwanaume mmoja, lakini katika watano mmoja alishatoweka, alishafariki.
Kwa hiyo ilikuwaje hadi mauti ikamkuta mzee wetu huko Kongo?
Kama taarifa ilivyotujia huku, tulipata taarifa kwamba mzee iliyompeleka mautini ni prostate. Yani prostate kabisa, mambo ya kukojoa yani haja kubwa wala haja ndogo ilikuwa imeshaanza jifunga, ikabidi apite operation, lakini mara kwa mara operation yenyewe ilikuwa naenda fresh na hali ya kule kwetu mnaweza mkaielewe, so mtu apitie operation Baraka sio mzuri sana.
Ndio.
Sasa ikafikia hatua mpaka mzee akaaga dunia kwa sababu alifanyiwa operation nne.
Nne.
Yeah.
Na kwa muda gani mzee alikuwa na huu ugonjwa?
Ambao ugonjwa umemtokea ghafla kuanzia kama mwezi wa 11 tu hapa karibuni.
Mwaka jana.
Yeah, mwaka jana au mwaka wenyewe tumeacha, ndio ugonjwa umemtokea ghafla. Si kwamba ni ugonjwa wa kila wakati, ugonjwa umemjia tu mpaka ukampelekea mauti.
Mzee wangu pole kwanza.
Majina ya mzee mwenyewe
Mzee majina yake ni
Hamisi
Hamisi Eboko.
pale Sebele, na ndio kwenye alikuwa akiishi pale, wengi tu wanamjua kule.
Ndio. Kama unavyosikia majina ya mzee ni Hamisi Eboko. Kama unamfahamu hata mchango wako unafaa wa kutuma hata mchango wako, bado tungali na muda. Na tukiendelea na maswali tutamuuliza mzee wetu lini msiba utakwisha?
Sawa, msiba hapo utatindwa Jumapili ndio tutatindwa yeah.
Jumapili ya kesho. Okay. Kwa hiyo Jumapili ya kesho ndio msiba utatindwa, na kwa ufupi nitamuuliza swali kidogo. Je, Babondo ba hapa kwetu Louisville, Kentucky, je, mchango wao ushauona?
Kwa wanakuja mmoja mmoja, na yule anayekuja anaacha mchango wao, kwa sababu daftari iko pale.
Ndio.
Anayekuja anajiandikisha pale na anaacha mchango wake.
Ndio.
Yeah.
Na kwa sasa hivi tuna misiba kama haikosi tano kwa ninavyohesabu, ya kutoka nje ni kama minne na hapa nyumbani tunao ni moja. Unaongeleaje kuhusu misiba?
Najua misiba hii yote inatusibu sie wote na inabidi tujumuike kwa ujumla sisi wote, kwa sababu licha imenipata leo, kesho ni mwingine, kesho kutwa ni mwingine. Kwa hiyo inatakiwa tufanye ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu baada ya kutinda hapa itabidi twende kushiriki mingine miishi.
Okay, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kila mtu anatarajia mwaka mpya na mambo mapya, na kila mtu akiona mwaka mpya unamjia anafanya kitu cha sherehe na anafurahia. Lakini mwaka huu kabisa hapa kwetu Louisville sidhani kama tuna bahati kabisa, kwa sababu tumeanza mwaka na misiba, sio eti ni furaha, lakini ni kitu cha kuhuzunisha sana. Na kwa sasa hivi misiba tano, na unajua kama michango yetu kweli hata rent hatutalipa. So tunashukuru sana kukuwa na mzee wetu hapa. Mzee, hii ni TV yetu inaitwa STTV, ni kwa sababu ya jamii, kuelimisha kama kuna msiba, sherehe, vinginevyo, taarifa za Kongo zote unapata. So utawaambiaje washabiki wetu watazamaji wetu wa STTV Media kuhusu STTV Media yetu?
Lo, kwanza naifurahia sana kwa sababu ni mmojawapo itakayotupa habari ambapo hatujui, tutajua mengi tu kupitia yenyewe.
Ndio. Okay, kama ulivyomsikia mzee wangu, hiyo ndio taarifa. Nao pia Sunday au niseme siku ya Mungu Kiswahili chetu, na watasambaza msiba. Please, kama mchango wako haujafika, waisha ufikishe mchango pale, bado haijakuwa too late. Asanteni. Tuna msiba kadhaa kwa kadhaa inayopita kwa Papa Mwashama, najua kila mtu anamjua, walisambaza msiba wiki iliyopita hapa kwetu Louisville. Kwa hiyo tuna mwingine msiba Newburgh, tusema kwa mzee mwingine, kifupi sijui jina, lakini mke wake anaitwa, tunamuita Mama Polei, naye msiba wake pia hivyo hivyo wana msiba. Na tuna msiba wa hapa nyumbani kwetu ambayo kwa mama yetu huyu aliyetuacha kwa kupigwa risasi, pia nao itakuwa next week. Itakuwa next week ndio itakuwa mazishi. Please, kama uko state fulani, kama una mchango wowote, please waisha mchango wako usichelewe na uwe pamoja nasi. Asanteni na Mungu awabariki.
Please don't forget to subscribe, like, share and comment. Hii ni STV Media.